Hivi wewe kama Mtanzania, nikuulize tu swali jepesi kabisa. Unajua pesa za Tanzania zinatengenezwa wapi? Yes, hii ni swali rahisi ambalo wewe pia unaweza kumuuliza rafiki yako kwamba hivi rafiki yangu, hizi pesa ambazo unazitafuta kila asubuhi ukiamka unaenda huku unaenda huku, unajua zinatengenezwa wapi? Lakini pia unajua kama hazitengenezwi nchini Tanzania? Eh? Unajua madini yanayotumika kutengeneza pesa ambazo tunazitumia? Ni nchi gani ilikuwa inatengeneza pesa zamani, sasa hivi ni nchi gani inatengeneza pesa zetu? The question is, Tanzania sawa tutengeneze pesa zetu, lakini unajua nchi ambazo zinatengeneza pesa kwa Afrika? Okay, nikusaidie hivi. Ziko 7 tu. Unazijua ni nchi gani na nchi gani? Well, I got you covered, baby girl. I got you covered, baby boy. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl, Sarafina Jerry. Of course, mi ndo niko hapa kila siku kukupa updates ya yale yote ambayo yanatokea kwenye jamii yetu na nje ya nchi yetu. Karibu sana, niko na Silent Ocean, hawa ni Simba wa Bahari na wanakukumbusha kwamba ukiagiza nao haujapoteza. Lakini pia niko na Jesus Sound, big shout out to Professor Francis Majizo kwa kuconsider kwamba as us Tanzanians tunatakiwa tuwe na kitu chetu cha kujivunia. So tunajivunia Jesus Sound. Kama haujachukua ya kwako, chukua sasa hivi. Kuna size tofauti tofauti, kuna portable, kuna mini, kuna kubwa kabisa. So the choice is yours. Make sure una Jesus Sound nyumbani kwako. Mimi nikasema leo niongee na ndugu zangu bana, tujuzane mawili matatu. Sawa sawa. Sasa swali langu lilikuwa jepesi sana. Unajua pesa ya Tanzania inatengenezwa wapi? Wewe kama Mtanzania, ni jukumu lako kujua, ujue. Fanya research mambo fulani. Kuna mambo mengine mtu unatakiwa ukiulizwa unajua kabisa, yeye pesa zetu zilikuwa zinatengenezwa sehemu fulani, sasa hivi zinatengenezwa sehemu fulani. But in case you don't know, I got you covered. Wacha nikujuze. Pesa ya Tanzania kamwe haitengenezwi nchini Tanzania. Mwanzoni baada ya uhuru, baada ya mwaka 1961, ilikuwa inatengenezwa nchini Uingereza kuanzia sarafu na 500, I mean, kuanzia sarafu na noti, ambapo serikali ya Tanzania ilikuwa inaipa tenda nchi ya Uingereza hapo mwanzoni baada ya uhuru. Kwa sasa pesa za Tanzania hazitengenezwi tena Uingereza. Pesa za Tanzania sasa hivi zinatengenezwa Ujerumani. Kwa hiyo ukiwaona Wajerumani kidogo waheshimu, wanatutengenezea pesa. Nikukumbushe tu kwamba sasa hivi zinatengenezwa Ujerumani na aina ya pesa ambazo zinatengenezwa Ujerumani ni 10,000 na 5,000. Umeshika noti yako ya 10,000 basi jua inatokea Ujerumani. Umeshika noti yako ya 5,000 basi jua inatokea Ujerumani. Lakini pia wakati nchi ya Sweden unavyoiona vile unaona kwenye mashindano tofauti tofauti, tunaizungumza sana Sweden. Sweden bana, hii inatengeneza pesa za nchi ya Tanzania, ambapo kuanzia noti na sarafu, noti ya 2,000, 1,000 na sarafu zote. Sasa sarafu ni kuanzia 50 mpaka 500, kwa sababu ndo pesa za sarafu. Zamani ilikuwa inaishia 200 pesa za sarafu, lakini baadaye ikaja 500 ya sarafu. So 2,000 na 1,000 unazozishika na sarafu zote zinatengenezwa nchini Sweden. Now you know, now you know, darling. Pesa ya Tanzania ni pesa fulani nzuri. Ushawahi kuwaza inatengenezwa na madini gani? Au inatengenezewa nini mpaka inakuwa pesa kama vile? Well, let me tell you, sio kila pesa zinatengenezwa kwa madini ya aina moja. Yani eti pesa zote za duniani zinatengenezwa na madini ya aina moja, no. Pesa zinatofautiana kutokana na maamuzi ya nchi husika. Yani kama Tanzania ikiamua kwamba pesa yetu tunatengenezea na madini fulani, ni nchi husika imeamua. So pesa zetu Tanzania hazitengenezwi na sawa na madini ambayo yanatengeneza pesa za nchi nyingine. Najua unaweza kusema pesa za Tanzania hutengenezwa na madini ya fedha. Najua unaweza ukakaa hapo unawaza tu mwenyewe kwamba okay, si ni pesa zinatengenezwa na madini ya fedha. Hapana, pesa ya Tanzania kwa asilimia kubwa inatengenezwa kwa pamba ikichanganywa na madini kadhaa. Yaani kuna madini yanatumika pale, lakini na pamba pia inakuwepo kuchangia mchakato mzima wa mpaka pesa inakamilika. Madini ambayo hutumika kwenye kuweka picha ya pesa ni pamoja na I mean, pamoja na alama mbalimbali ambazo zipo kwenye pesa husika au pesa ya nchi husika, basi nchi husika yenyewe ndio inaamua kwenye pesa ya nchi ikae alama gani, ikae picha gani. Yaani nchi inapopeleka, tunasema nini, tenda. Inapopeleka, sasa hii sijui tuiite tenda. Nchi husika inapopeleka tenda ya kutengeneza pesa au kutengenezewa pesa, hupeleka na sample ya muonekano wa hiyo pesa na wao wanavyotaka yenyewe hiyo pesa ikae. Sasa kwa nchi yetu unajua pesa zetu ina picha ya Nyerere, ina picha ya tembo, nyati. So hizi zote zinapelekwa kama sample au sampuli ya namna ambavyo pesa wanataka ikae. So wapokea tenda, wanaipokea na kutengeneza pesa sawa sawa na vile nchi husika inataka. Sasa maswali yote ambayo unajiuliza kuhusiana sijui na pesa, kupata majibu yake kwa ufupi tu ni haya ambayo nimekwambia. Kwanza kabisa pesa zinatengenezwa kwenye nchi ambazo zimeendelea. Nchi ambazo zimeendelea. Nchi hizo ni kama Marekani, Ujerumani, Ufaransa, Uswizi, Saudi Arabia, Sweden na Uingereza. Lakini pia kwa upande wa Afrika, nchi zinazotengeneza pesa ziko 7 tu kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Ziko nchi 7 tu peke yake. Kuna Misri, kuna Morocco, kuna Nigeria, kuna Ghana, alafu kuna South Africa, Ethiopia na Zimbabwe. Ethiopia na Zimbabwe, Zimbabwe ilikuwepo lakini baadaye ilizuiliwa kutokana na sheria maalum za kimataifa zinazohusika na taratibu za kumiliki kiwanda cha kutengenezea pesa. Kuna taratibu ambazo pengine hazikufuatwa au kuna vitu ambavyo havikuwa sawa, basi Zimbabwe ilizuiliwa. So inabaki Misri, Morocco, Nigeria, Ghana, South Africa, Ethiopia na Zimbabwe hiyo. Zinabaki 6. Zimbabwe ilitengeneza lakini baadaye ikaja kuzuiliwa. Nchi ya Kenya kuna kiwanda cha kutengenezea pesa lakini sio cha Kenya, ni cha nchi toka Uingereza. Kwa hiyo Kenya kipo kama tawi kwa upande wa Afrika Mashariki. Tuelewane. So, Kenya kuna kiwanda bana. Yes, kuna kiwanda lakini sio cha Kenya. Ni kama tawi. Tawi la kiwanda cha kutoka Uingereza. So wao Kenya sio kiwanda chao. Je, pesa ya Tanzania inatengenezwa wapi? Nimekwambia pesa ya Tanzania haitengenezwi Tanzania, lakini inatengenezwa nchini Uingereza sasa hivi. Kwa hiyo ukiwaona Waingereza wanatutengenezea pesa hao. Kwa sasa pesa ya Tanzania haitengenezwi, sasa hivi pesa ya Tanzania inatengenezwa Ujerumani. Mara ya kwanza walikuwa wanatutengenezea Uingereza, lakini kwa sasa hivi inatengeneza Ujerumani, ambapo Ujerumani wao wanatengeneza 10,000 na 5,000. Alafu wanakuja Sweden wao wanatengeneza 2,000, 1,000 na sarafu zote. I hope umeelewa sasa hivi. Sasa kama una swali lidondoshe hapo chini. Naweza nikakuletea makala nyingine nikakuelezea vizuri kutokana na swali lako. Lakini pia niambie kitu ambacho umejifunza kwenye hii makala ambayo nimekupatia. I'm your girl, Sarafina Jerry, and this is how I'm doing my things.